Azam 2 inakuletea kile kipindi ukipendacho cha Midundo ya Kale. Leo tupo hapa tunasherehekea siku ya Nyerere Day. Tunasema tunasherehekea, lakini vile vile tunakuwa na huzuni. Manake ndiyo siku ambayo tulimpoteza baba wa taifa. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye amefanya mengi sana katika nchi hii. Huwezi ukasimulia katika mambo yaliyoonekana katika nchi ya Tanzania bila kumtaja Mwalimu Nyerere. Ndiyo baba wa taifa letu hili, ndiyo mwanzilishi wa taifa leo. Basi leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ile ya Nyerere Day. Mimi naitwa Mwinyi Yami Stazo Mafuta, lakini wakati huo huo siko peke yangu na pacha wangu mie, yeye ni
Adam Zuberi. Naitwa Adam Zuberi kama alivyozungumza mwenzangu hapa Stazo Mwinyami kwamba leo ni siku ya tarehe 14 mwezi wa 10, ni siku ambayo taifa letu lilipata pigo, lakini ilikuwa ni mwaka 1999 muasisi wa taifa hili la Tanzania hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa taifa letu. Ni mmoja kati ya viongozi ambao kwa hakika walitendea haki nafasi zao za uongozi kwa kuongoza kuwa na uchungu na wananchi wao. Muziki wa kale una nafasi yake katika kumuenzi baba wa taifa. Hapa kuna kundi hapa Le Grand Utalii wanatupromoshia moja kati ya vibao ambavyo vinaelezea kazi ambazo hayati baba wa taifa alizifanya, lakini kibao hiko kiliporomoshwa mwaka 1977 na kundi la Dar International, mtunzi ni hayati Marijani. Le Grand Utalii, tuleteni kibao hiko, Nyerere Mwana Mapinduzi.
Nyerere baba mlezi yo, Nyerere mwana mapinduzi yo, Nyerere baba mlezi yo, Nyerere mwana mapinduzi yo. Sisi sote twakupongeza baba kwa kazi kubwa unazofanya baba. Tanzania sasa tuna heshima kubwa na sifa zetu zimeenea baba duniani kote. Nyerere baba mlezi yo, Nyerere mwana mapinduzi yo, Nyerere baba mlezi yo, Nyerere mwana mapinduzi yo. Sisi sote twakupongeza baba kwa kazi kubwa unazofanya baba. Tanzania sasa tuna heshima kubwa na sifa zetu zimeenea baba duniani kote.
Ni kiongozi shupavu asiyopenda ubaguzi, mwenye kuthamini haki, mwenye kupenda amani. Ameleta azimio kuondoa unyonyaji nchini, akaleta ujamaa, watu wote wawe na haki sawa. Hivi sasa yuko mbele katika ukombozi wa Afrika. Nyerere baba mlezi raia.
Nyerere baba mlezi yo, Nyerere mwana mapinduzi yo, Nyerere baba mlezi yo, Nyerere mwana mapinduzi yo. Sisi sote twakupongeza baba kwa kazi kubwa unazofanya baba. Tanzania sasa tuna heshima kubwa na sifa zetu zimeenea baba duniani kote.
Haya, kibao ambacho umetoka kukitazama mtazamaji kinaitwa Hongera Nyerere ama Nyerere Baba. Kibao hiki kilitungwa na hayati Marijani wakati wa uhai wake, lakini jambo kubwa zaidi, mwanamuziki huyu wa kale alikuwa anabadilisha badilisha makoti, wakati mwingine anakuwa mzazi, wakati mwingine anakuwa kijana, lakini wakati mwingine alikuwa anageuka anakuwa mwanamapinduzi kama kibao hiki ambacho umetoka kukitazama ambacho kimeporomoshwa hapa na Le Grand Utalii Band. Lakini makundi haya yalikuwa yamemwenzi baba wa taifa toka zamani. Kubwa zaidi ni wakati huo wa uhai wake, muziki wa kale ulikuwa unamtazama kutokana na juhudi zake mbalimbali za kuwatetea wananchi. Huyu ni mmoja kati ya viongozi wachache sana duniani ambao walijitolea maisha yao yote kuhakikisha kwamba yule mtu wa mwisho mnyonge anakuwa na haki sawa tu na mtu mwingine wa aina yoyote. Alipinga unyonyaji kama ulivyozungumza kibao hiki. Alianzisha kitu kinaitwa Azimio la Arusha, kwa maana ya njia zote za uchumi zimilikiwe na wakulima pamoja na wafanyakazi. Sasa makundi hayo yanamjumuisha kabisa yule mnyonge, mtu wa chini. Hapa na mwenzangu Mwenyami Stazo, hii ni wakati huo wa umri wako huu
Ni kweli kabisa Adam Zuberi. Mimi ni mmoja ambaye tulipata mafanikio makubwa kupitia Baba wa Taifa. Kwanza elimu bure, alafu baadaye tukapewa matibabu bure na mambo kadha wa kadha. Kilimo cha kufa na kupona, unadhani unakumbuka vizuri sana. Yote haya Baba wa Taifa ndio alikuwa mwanzilishi.
Kuna baadhi ya makundi ambayo yalifanya muziki, kwa mfano kundi la Butiama Jazz. Kundi hili mimi nasema muasisi ni baba wa taifa, kwa sababu baba wa taifa ndiye ambaye alimuuliza Mzee Mkwega kwamba unahitaji zawadi gani nikupe kutokana na urafiki wangu mimi na wewe. Mzee Mkwega akamfahamisha kwamba mimi nataka unipe vyombo vya muziki. Ndivyo ilivyokuwa, akatoa cheki ya fedha, vikanunuliwa vyombo vya muziki, akakabidhiwa Mzee Mkwega. Huyu Mzee Mkwega alikuwa ni mmoja kati ya watumishi mahiri wa chama cha TANU, Tanganyika African National Union, chama ambacho kiliendesha harakati za ukombozi kwa taifa letu. Na alipopata vyombo vile, kwa heshima tu ya baba wa taifa Mzee Mkwega akaliita kundi lile Butiama Jazz. Ile ni heshima tu ya baba wa taifa. Kwa hiyo hilo tunamtazama jicho baba wa taifa tunamtazama katika jicho la kukuza muziki. Lakini mashirika ya umma, bima, lakini pia viwanda kama Urafiki na maeneo mengine walianzisha bendi za muziki wa dansi kutokana na sera ambayo aliiweka mwenyewe baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huu ni mchango wa baba wa taifa katika tasnia ya muziki. Vikosi vya ulinzi na usalama, magereza, kulikuwa na kundi linaitwa Magereza Jazz. JKT walikuwa na makundi ya muziki kote huko, ni katika utawala wa baba wa taifa ndio makundi hayo yaliasisiwa. Labda mwisho Mnyami hapo malizie kabla tujapa burudani hapa.
Kwa kweli kwa kumaliza ni kama hivyo kwamba Baba wa Taifa alitaka kila shirika liwe na timu ya mpira wa pete, football pamoja na kundi la utamaduni kwa ajili ya ngoma za utamaduni pamoja na bendi ya muziki. Huyo ndio Mwalimu Nyerere.
Moja kwa moja tunakwenda upande mwingine wa burudani. Naona Le Grand Utalii hapa wamekwisha jiandaa kutuletea kibao kinaitwa Narudi Nyumbani. Lakini wakati huo miaka ile ya mwanzoni mwa 80 kibao hiki kilichezwa na kundi la Matimila.
Narudi nyumbani yo, narudi nyumbani ye, maisha ya mjini yamenishinda ye, na salama siyo mchezo. Narudi kijijini kutekeleza amri ya nguvu kazi na kwenda kujiunga na wazee. Narudi nyumbani yo, oh, narudi nyumbani ye, narudi nyumbani yo. Nilipoamua nirudi nyumbani, nyumbani ni nyumbani, hata kukiwa kubaya au kuzuri. Nyumbani kwako ni nyumbani, kwa baba yako ni kwako. Mama ni mama, mama hana mfano.
Mwingine atakupenda kama yeye. Narudi nyumbani yo. Nilipoamua nirudi nyumbani, narudi Songea oh. Na kwenda kulima mahindi, narudi Mlale, na kwenda kula likolo la nyungu, narudi na nyimbo, narudi Matimila, narudi nyumbani yo, narudi Songea oh. Na kwenda kula likolo la nyungu, Wangoni wote muyimuke wa valongo vangu, oh, narudi nyumbani ye. Maisha ya Dar es Salaam siyo mchezo. Narudi kijijini kutekeleza amri ya nguvu kazi. Ae, narudi Majimaji. Oh, narudi Songea oh. Narudi nyumbani yo. Narudi Songea oh. Oh, narudi na nyimbo. Narudi Matimila oh. Nyumbani yo. Nyumbani yo. Nakwenda kula likolo la na nyungu. Wangoni wote muyimuke mwa valongo vangu. Ae, narudi Songea oh. Narudi Ungonini.
Narudi Nyumbani ni wimbo ambao umechezwa na kundi la Super Matimila kutoka kule Songea. Utakumbuka kwamba kundi hili lilianza likiitwa Sele Sele, ndio jina la kwanza, na linapiga mtindo unaitwa Sebeleko, ndio jina la mwanzo, lakini baadaye ikabadilishwa jina na kuitwa Super Matimila. Asante sana. Hapa nimemwona shabiki mmoja amenivutia sana, alikuwa na sakata rumba hapa, si mchezo. Nikajua huyu lazima atakuwa shabiki wa Matimila. Eh bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Andrew Magwira.
Andrew Magwira. Wewe mtu wa Songea bila shaka?
Hapana, mimi ni mtu wa Morogoro.
Mtu wa Morogoro. Nimeona umesakata hivi nikajua lazima utakuwa mtu wa Songea.
Hapana.
Je, unaonaje huu muziki wetu wa sasa hivi na ule wa zamani, ambao ndio tumeucheza hapa na huu muziki wa sasa hivi una tofauti gani?
Kwa wastani muziki ya zamani na muziki wa sasa hivi ukutafuta tofauti yake ni kubwa sana.
Kama ipi?
Kama ipi? Maana vijana hii sasa hivi muziki yao ya kupiga piga kelele hiyo, ile sio muziki.
Sio muziki. Asante sana. Wenyewe wakikusikia shauri yako. Haya bwana, huyu bwana anasema muziki wa kupiga piga kelele si muziki. Asante sana. Sasa tunakutana na kundi la DDC Mlimani Park. Wimbo Asha Bora. Wimbo Asha Bora umetungwa na Julius Mzeru. Julius Mzeru ni mmoja kati ya wanamuziki mahiri sana hapa nchini. Ameshacheza na makundi tofauti tofauti. Tutamsikia hapa baadaye, atatufahamisha amecheza na makundi gani. Wimbo huu ni mtunzi yeye Julius Mzeru ambaye alikuwa mwanamuziki wa kundi hilo la Mlimani Park wakati huo. Lakini wimbo huu leo utachezwa na wana utalii. Watakuwa wakishirikiana naye Julius Mzeru. Asante sana wana utalii, tunaomba mtupe burudani hapa.
Asha, bora nikueleze jambo linalonikera kila siku ni tabia ya kumsifia mchumba wako wa zamani. Asha, bora nikueleze jambo linalonikera kila siku ni tabia ya kumsifia mchumba wako wa zamani. Mchumba huyo umeachana na sasa wewe ni wangu. Asha, kweli unaniudhi, kwa hakika unanisikitisha. Mchumba huyo umeachana na sasa wewe ni wangu. Asha, kweli unaniudhi, kwa hakika unanisikitisha. Jambo hili linanifanya niwe na majonzi rohoni. Jambo hili linanifanya niwe na majonzi rohoni. Jambo hili linanifanya niwe na majonzi rohoni. Na majonzi rohoni. Jambo hili linanifanya niwe na majonzi rohoni.
Haya, wimbo ambao umetoka kutazama hapa ulichezwa na kundi la Mlimani Park kwa miaka hiyo ya nyuma kabisa, wakati huo wa muziki wa kale ukiwa katika nafasi yake kweli kweli. Tumewatazama hapa Le Grand Utalii wakiwa na mtunzi wa wimbo huo anaitwa Julius Mzeru. Wimbo ule una mambo mengi kweli kweli, lakini mimi nitasema baadhi tu kabla sijaongea na Mzeru. Sikusikia ala za upepo mule ndani katika wimbo huo. Atatujuza mengi sana mtunzi wa wimbo huo. Tuwafahamishe watazamaji kwa nini hasa uliutunga huu wimbo, maana ndani mule kuna mambo ambayo yanafurahisha lakini ya masikitiko. Huyu bwana analalamika kwamba kila wakati anapokaa, sina hakika ni mke wake ama ni rafiki yake tu, kwamba kila anapokaa yeye anamsifia yule wake wa zamani tu, inampa shida sana.
Kweli. Kwanza napenda kutoa ujumbe huu kwa hadhara ili tukio lilikuwa ni ya kweli. Ni kwamba unajua tena mambo ya binti, sijui hata vijana sasa hivi kama wanaweza kuvumilia waseme mambo ya digitali, lakini mama anazungumza tu basi, tunazungumza inafika kati basi unajua yule sijui nini nini, basi unavumilia, ikapita inapita siku. Sasa mwishoni na mimi ikabidi siku yake na mimi nikasema basi unajua, natoa mfano lakini basi yule bi fulani siku na mimi ilikuwa hivi. Mama bwana, uvumilivu ukamshinda.
Amekuja juu.
Ukamshinda. Kwa hiyo ndio nikapata namna ya kuweza kukaa, nikaona basi nipate ujumbe kama huo. Kweli nikachukua nikaandika nikaupeleka kama hivyo ulivyo wimbo. Tena tulivyofika pale mazoezini, mi kulikuwa na mawazo, unajua kwenye mazoezi kunaweza kuwa na mawazo haya. Mimi nitaka nipeleke kama mtindo ule.
Ndio. Ndio.
Unajua wakati ule Sikinde, wakati mwingine kulikuwa na nyimbo zingine ile mwendo wa kati ule. Baba pan ta ta tan tan ta tan ta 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 ta. Basi unajua mawazo pale, nikasema bwana huu tusifanye ta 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 ta.
Uchangamke kidogo.
Kusema kweli, unajua tena wakati ule mchango, nyimbo ikawa hivyo na matokeo yake imekuwa ni moto wa kuotea mbali mpaka leo. Uweke tu isipigwe, lakini ikipigwa moto wake uko pale pale.
Tumetazama hapa watu walihisi kama wako Magomeni Kondoa wakati ile ama DDC.
Sana sana sana.
Turudi upande wa watu ambao wameshiriki. Walianza Maxi, Milian Bushoke na Benovila Anthony katika kuimba.
Ndio.
Lakini arrangement ile ilikuwaje? Kwa sababu kwenye chorus tulisikia sauti ya Hassan Rehani Bichuka imeingia ghafla pale.
Zile sauti za mwanzo zilikuwa zimetosheleza. Alafu sasa zamani tulikuwa na hali moja kufanya nyimbo ile, tulikuwa tunajitahidi sana kufanana. Yaani kwa kile liwezalo. Sasa hata kama utafuatilia kwa nyimbo za wakati ule zetu, hata kwa upande kitu mfano kama nichukulie kwenye chombo hichi kama cha besi. Kila nyimbo tulikuwa tunajitahidi iwe na mdundo wa aina yake. Mfano hii nyimbo ya Asha, besi lake te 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 mwanzo, na huku mwisho tiki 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 te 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 te. Sasa katika nyimbo zilizopigwa kwa mpigo kama uliopigwa huu, huwezi ukakuta tena kwenye nyimbo nyingine. Mfano nichukulie labda nyimbo gani zilizopita, labda na washukuru wazazi, Besi la mwanzo te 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 hapo hapo, na kule mbele te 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 te. Sasa ukiangalia mpigo huo unatofautiana na nyimbo zingine. Kwanza na hicho ningependa kuongezea kwamba ndio inaifanya nyimbo kama hazifanani, ule mchujo, yani kuchuja inakuwa haichuji na kuweka vitu vingi sana. Au nikutolee mfano mmoja, sukari ni tamu, lakini sukari ukiweka vijiko 10 utainywa chai?
Inakuwa shida kidogo.
Utakunywa mwanzo utajilamba, lakini nafikiri mara pili mara tatu sasa basi.
Ngoja tuiache.
Lakini ukiweka kiasi nafikiri utakunywa hata kesho kesho mpaka kesho.
Aha, kwa hiyo King Michael Enoch anamwambia jamani, hapa inatosha, msizidishe vitu tena hapa.
Atakwambia weka akiba na kesho.
Aha. Labda mwisho kabisa, Julius Mzeru, ulifanya kazi na National Panasonic, ukafanya kazi na Mlimani Park. Safari yako baada ya pale ilielekea wapi?
Hapo katikati nimepita kwenye bendi nyingi nyingine za mambo ya hoteli. Tulianzisha baada ya kutoka Mlimani pale, tulianzisha bendi yetu moja ilikuwa inaitwa Tanzania Brothers au TZ Brothers, na tulikuwa tunapiga kwenye mahoteli. Tulishawahi kukaa pale wakati ule Kunduchi Beach pale, tukakaa tukaenda tukakaa dolo mahoteli kama mwaka mmoja, na baadaye baada ya kutoka pale mimi nilivyoacha ndio nikapata safari kidogo kwenda Uholanzi fanya muziki pale, nikarudi tena nikajiunga na marehemu Shem Karenga. Shem Karenga tena nikaenda Zanzibar, kulikuwa na bendi Karafuu, nilikaa kama miezi miwili, nikarudi tena Zanzibar tena nikajiunga tena bendi moja za Afro, nikarudi nikajiunga na Twiga sijui bendi, nikatoka mpaka hapo. Sasa kutoka na mlolongo huu nikaamua kuacha mpaka sasa hivi na bendi yangu ya kwangu mwenyewe inaitwa JM Beta.
JM Beta.
Ni bendi yangu mwenyewe.
Aha. Haya, nikushukuru sana Julius Mzeru. Mtazamaji, huyu anaitwa Julius Mzeru, ni mmoja kati ya wachezaji magitaa mazito. Ametujuza mengi juu ya wimbo Asha Bora, lakini pia ametujuza kuhusiana na gitaa hili zito ama bass guitar. Huyu ni kizazi cha dhahabu katika muziki wa kale, muziki ambao unaendelea kuishi na bado utaendelea kuishi. Le Grand Utalii hivi sasa watakuja na kibao kutoka kundi ambalo lilitamba miaka hiyo, lilikuwa linaitwa Tancut Almasi. Wanasema uzuri ni wa kuzaliwa nao. Le Grand Utalii, karibuni sana.
Mimi nalia nalia mie ho. Mimi najuta najuta mie ho. Najiuliza ni kosa gani mama nilofanya kwa Mwenyezi Mola Uzuri wangu ni wa kuzaliwa nao, pesa ninayo ya kutumia, gari ya kutembelea ninayo, nyumba nzuri ya kulala ninayo mama. Uzuri wangu ni wa kuzaliwa nao, pesa ninayo ya kutumia, gari ya kutembelea ninayo, nyumba nzuri ya kulala ninayo mama. Uzuri wangu ni wa kuzaliwa nao, pesa ninayo ya kutumia, gari ya kutembelea ninayo, nyumba nzuri ya kulala ninayo mama. Hey. Uzuri wangu ni wa kuzaliwa nao, pesa ninayo ya kutumia, gari ya kutembelea ninayo, nyumba nzuri ya kulala ninayo mama, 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 mama. Kinachonisikitisha ni kuona kwamba nakosa mume wa kunioa mama, nami nijisikie kama wenzangu waliobahatika kuolewa. Iyo lele mama we mama, hata wakunisabai njiani jamani simpati, hata wakunipa jambo ya bure njiani jamani simpati. Mikosi gani nilizaliwa nayo mie wapo masikini mama yolele yo bachubi mukajanga lupembe baba kuti mpesa erasto nawe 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 nawe.
Fimbo Lugoda, Mangala Dance, wana Tancut Almasi hao wanaondoka namna hiyo. Kasalo Kyanga Suleiman akiwa anaongoza ile safu ya waimbaji pale. Hashim Kasanga, Saidi Sururu, Kyanga Songa, Kalala Mbwembwe wamejipanga pale vizuri, bila kumsahau mwana dada Nana Njige, Kejeli Mfaume katika drums, katika tumba Saidi Kananji na Haruna Ruali, saxophone Mafumo Bilal, pia King Malu akuli yake Sale na Abdu Mgatwa, bila kuwasahau wale pacha wawili Ray Mlangwa na mwenzie wanafanya yale mambo yao. Asante sana. Wimbo ndio huo unaondoka sasa. Tunamkaribisha Dully Sykes. Yeye atakuja kuimba wimbo wa zamani, lakini ndio tunautia katika chupa mpya. Wimbo wa zamani tunautia katika mvinyo wa zamani, tunatia katika chupa mpya. Natafuta mashahidi kutoka kwao Orchestra Cuidado.
Utalii Band, Midundo ya Kale, Prince Dully Sykes, Brother Man. Asante sana Kunukula.
Mwenzenu nina kesi natafuta mashahidi, lau kama ni walipeni mshinde mama chanja. Kesi ipo Mkwajuni anadai ni muwache, nami bado nampenda, kumuwacha sintopenda. Mwenzenu nina kesi natafuta mashahidi, lau kama ni walipeni mshinde mama chanja. Kesi ipo Mkwajuni anadai ni muwache, nami bado nampenda, kumuwacha sintopenda.
Wa Water maji.
Mwenzenu nina kesi natafuta mashahidi, lau kama ni walipeni mshinde mama chanja. Kesi ipo Mkwajuni anadai ni muache, nami bado nampenda, kumuacha sintopenda.
Jamani mwenzenu nipo tabuni, ushahidi wangu si mkamilifu, nanyi mwaelewa alivyo hakimu, anachokitaka ni ushahidi. Jamani mwenzenu nipo tabuni, ushahidi wangu si mkamilifu, nanyi mwaelewa alivyo hakimu, anachokitaka ni ushahidi. Jamani mwenzenu nipo tabuni, ushahidi wangu si mkamilifu, nanyi mwaelewa alivyo hakimu, anachokitaka ni ushahidi. Jamani mwenzenu nipo tabuni, ushahidi wangu si mkamilifu, nanyi mwaelewa alivyo hakimu, anachokitaka ni ushahidi. Jamani mwenzenu nipo tabuni, ushahidi wangu si mkamilifu, nanyi mwaelewa alivyo hakimu, anachokitaka ni ushahidi. Jamani mwenzenu nipo tabuni, ushahidi wangu si mkamilifu, nanyi mwaelewa alivyo hakimu, anachokitaka ni ushahidi. Jamani mwenzenu nipo tabuni, ushahidi wangu si mkamilifu, nanyi mwaelewa alivyo hakimu, anachokitaka ni ushahidi.
Hao si wengine ni Orchestra Kwilado, Juma Mrisho akiimba, ndio utunzi wake yeye mwenyewe, Duncan Jilima akiwa katika gitaa la solo, Jabiri Ngaka anapiga saxophone pamoja na Amari Kipande. Mtunzi halisi hakuwa na maana kabisa kwamba anadaiwa, isipokuwa tu aliletewa hadithi na mmoja kati wa mashabiki wa muziki kwamba pana kesi hapo jirani yetu iko hivi na hivi na hivi, ndipo Juma Mrisho akatengeneza wimbo huu. Katika kundi hili Juma Mrisho alitengeneza nyimbo mbili, wa kwanza anatafuta mashahidi, wa pili kifo cha penzi ni kifo kibaya, heri ugongwe na gari la tela la kwenda Zambia kuliko kifo cha penzi. Hapa wimbo huu umechezwa na wana Grand Utalii Band wakishirikiana na Dully Sykes. Dully Sykes, habari yako kijana wangu?
Ndio. Salama, shikamoo mzee.
Marahaba. Dully Sykes, huu ni wimbo wa mwaka 68.
Ndio.
Wimbo huu ambao wewe umeuimba hapa mwaka 68.
68. 68. Na.
Sijui wewe ulikuwa wapi kipindi hicho?
68 mamangu alikuwa na miaka 7. Babangu alikuwa na miaka zamani 18.
Baba alikuwa na miaka 18. Mama.
Alikuwa na miaka 8.
Sasa je, wewe una mipango gani katika kuendeleza muziki huu wa kale?
Mziki wetu hauwezi kukua kwa sababu media nyingi zina entertain wanamuziki ambao si kweli. Zamani kulikuwa kuna wanamuziki wa kweli kabisa.
Sawa sawa.
Zamani ukimpata mwanamuziki unampata mwanamuziki mwenyewe kindakindaki mwenyewe. Kama ni mpiga gitaa basi utampata mpiga gitaa mzuri, kama mwimbaji walikuwa wanauheshimu mziki. Siku hizi mziki hauheshimiwi. Mziki unaimbwa kwenye makompyuta. Mziki mtu yoyote anataka kuweka tu ma auto tune mradi sauti ya mwenzake isikike vizuri. Kwa mziki kama hauwezi kufika mbali. Alafu kingine, wanamuziki sasa hivi wamekuwa wengi sana. Wasanii, maana wanamuziki nikisema na nawakosea wanamuziki kabisa ujue. Wasanii wengi sana.
Sawa.
Kwa hiyo kuna mwanamuziki na msanii.
Unaposema msanii, kuna msanii na mwanamuziki. Kwa hiyo sasa hivi wanamuziki tuko wachache, ila wasanii wako wengi kushinda sisi wanamuziki. Na ndio maana hata mara nyingi miziki yao inakuwa haifiki mbali.
Sawa sawa.
Wanatulazimu mpaka sisi wanamuziki tufanye mziki wao ili tupate chochote, kwa sababu ndio mziki ambao sasa hivi watu wenye media, kwenye media wanao entertain.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa, ndio.
Wanaupigia debe, ni mziki ambao si nini. Ukitaka kuangalia kwenye matamasha mengi sana. Sawa eh?
Ndio.
Matamasha mengi mziki, ukiona mziki wanaimba live ni wachache sana.
Kweli.
Lakini wengi watatumia CD. Hapo tayari unavunja mziki wa kweli. Kwa sababu mziki wa kweli ni live, na mziki wa kweli ni utunzi mzuri, mziki wa kweli ni wanamuziki wazuri pamoja na waimbaji wazuri.
Sawa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi hivyo vitu vimepotea. Na ndio maana zamani ulikuwa kunapatikana watu ambao wana mziki mzuri sana. Na ukisikia wanamuziki unasikia wanamuziki wachache. Unasikia labda kuna Juma Kilaza. Sawa, Juma Kilaza basi atashindana na nani? Na Baraka Mwishe. Hao ndio wanamuziki ambao unajua kabisa hawa ni wanamuziki ambao sasa hivi ukisikia wanamuziki ambao wanashindana labda wawili, basi wao wanatumia CD, hawapigi live wala nini.
Dully, wewe nakumbuka ulianzisha bendi. Hii bendi ipo au imekwisha kufa?
Na bendi yangu bado ipo.
Bado ipo.
Bendi ipo, wanamuziki sina.
Haya, baada ya kuachana Dully Sykes Mr. Misifa, sasa tunakuja kwa wimbo mwingine kutoka kwao Urafiki Jazz Band. Wimbo huu bado tuko katika kumwenzi Mwalimu Nyerere. Urafiki Jazz Band, Juma Mrisho Ngulimba wa Ngulimba akiwa na kundi zima la wana Urafiki Jazz Band wanachakachua ngoma. Wimbo unaofuata sasa hivi si mwingine ni wimbo Mwenyekiti wa Nchi Huru Zilizo Mstari wa Mbele, Tunakuomba Zidisha Mapambano, wimbo ambao kama utabiri. Bahati nzuri sasa hivi nchi zote za Afrika zimekwisha kuwa huru. Wanamuziki wetu walikuwa wana nyimbo zao ambazo ukisikiliza vizuri unaona kabisa ilikuwa ni utabiri ambao utabiri wenyewe umekwisha timia mpaka sasa hivi. Wimbo ni wa Urafiki Jazz Band, lakini leo hapa utaporomoshwa na wanautalii.
Mwenyekiti wa nchi tano zilizo mstari wa mbele, tunakuomba uzidishe mapambano ya kusini mwa Afrika, kwani maadui wa Afrika wanalisumbua sana bara letu hili la Afrika. Raisi Kaunda na Samora wa Msumbiji, Suresi Kama na Neto wa Angola, tunawaambia aluta continua, continua. Mwenyekiti wa nchi tano zilizo mstari wa mbele, tunakuomba uzidishe mapambano ya kusini mwa Afrika, kwani maadui wa Afrika wanalisumbua sana bara letu hili la Afrika. Raisi Kaunda na Samora wa Msumbiji, Suresi Kama na Neto wa Angola, tunawaambia aluta continua. Mwenyekiti Mwalimu Nyerere baba, imarisha ukombozi wa Afrika. Mwenyekiti Mwalimu Nyerere baba, imarisha ukombozi wa Afrika.
Uhuru wetu hauwezi kuwa safi mpaka Afrika yote imekuwa huru, Mwalimu.
Mwenyekiti Mwalimu Nyerere baba, imarisha ukombozi wa Afrika.
Maadui wa bara la Afrika wameanza kuwahujumu viongozi, Mwalimu.
Mwenyekiti Mwalimu Nyerere baba, imarisha ukombozi wa Afrika.
Murtala Muhamedi wa Nigeria na Mariam Ngouabi wa Kongo wamepotea, Mwalimu.
Mwenyekiti Mwalimu
Muritala Muhamedi wa Nigeria na Mariam Ngouabi wa Kongo wamepotea. Mwalimu we
Mwenyekiti Mwalimu Nyerere baba, imarisha ukombozi wa Afrika.
Nyerere baba, Afrika.
Mwenyekiti Mwalimu Nyerere baba, imarisha ukombozi wa Afrika. Mwenyekiti Mwalimu Nyerere baba, imarisha ukombozi wa Afrika. Mwenyekiti Mwalimu Nyerere baba, imarisha ukombozi wa Afrika.
Asante sana. Hao Urafiki Jazz Band wanachakachua ngoma chini yake Juma Mrisho, wanaaga namna hiyo, na ndio kwa leo watakuwa wanatumalizia kipindi chetu. Walikuwa wakimsifia Mwalimu Nyerere na wakimuhimiza kwamba mwenyekiti wa nchi tano zilizo mstari wa mbele, endeleza mapambano. Na kweli Mwalimu alifanya mapambano na hatimaye Afrika nzima ikawa huru. Kwa kipindi kile, ina maana kwamba nchi zote za kaskazini mwa Afrika zilikuwa zimeshakuwa huru, bado kivumbi kilikuwa huko. Lakini hata hivyo, kwa nguvu ya mwenyekiti Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nako kulikuja kukawa huru. Hatimaye Afrika nzima sasa hivi tuko huru. Hakika Mwalimu Nyerere tutamkumbuka kwa mengi sana.
Nirudi katika shairi moja tu kabla ya kuhitimisha. Wamesema uhuru wetu hauwezi kuwa safi mpaka Afrika yote imekuwa huru. Kauli hii kwa mara ya kwanza ilitolewa na rais wa Ghana anaitwa Kwame Nkrumah. Hiki ni kizazi kile ambacho kiliendesha harakati za kudai uhuru Afrika kama ilivyo kwa baba wa taifa. Alisema kwamba Ghana haiwezi kuwa huru mpaka Afrika yote imekuwa huru. Na kauli hiyo aliirudia tena baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 wakati nchi yetu hii inajipatia uhuru, akasema tumepata uhuru, lakini uhuru huu hauwezi kuwa na maana yoyote kama maeneo mengine ya Afrika yatakuwa yanatawaliwa. Na hapo tuliungana na Waafrika wenzetu wengine ambao walikuwa hawajapata uhuru kudai Uhuru. Kwa hiyo ndo hiko ambacho nilitaka tukiongezee. Tuwapongeze sana hapa Le Grand Utalii hapa, tuwapongeze pia wadau na mashabiki wa muziki wa kale ambao wameonyesha hapa jinsi gani walivyokuwa wameguswa na wenyewe vile vile kuhusiana na mashairi ya wimbo huo. Hali kadhalika vile vile wameonyesha kwamba walikuwa na hisia kali kuhusiana na wimbo huo wa urafiki ambao tumemalizia hapa, ukiendeshwa hapa na wana Le Grand Utalii. Asanteni sana, kwaherini.